Naam, Bwana Yesu asifiwe sana mtu wa Mungu. Napenda kukusalimu kwa jina zuri la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mimi mwinjilisti na mwalimu Elisha Daudi Yoeli, mkurugenzi wa familia ya maombi ndani ya maombi CPCT. Nipende kukualika kwenye maombi ambayo tunatarajia kuanza tarehe 1 mwezi wa 3 mpaka tarehe 30, na si maombi pekee bali ni mfungo na kuomba. Kwa hiyo mfungo ni masaa 12, lakini ni maombi ya mwezi mzima, siku 30. Kwa hiyo nikualike wewe mwenye AGT, FPCT, MPPT, KLPT, TAG na makanisa yote ya Kipentecoste, Calvary Assemblies of God, wote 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 nipende kualika katika mfungo huu. Wewe ambaye unaona unapenda kuendelea kufunga na kuomba, karibu sana. Na tunajua makanisa yetu tumetoka kwenye mifungo ya muda mrefu, lakini pia haimaanishi ndo tuache kufunga na kuomba, bali tunahitaji kumtaka zaidi Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo sisi kama vijana wa Kipentecost tukaona tuunde kitu kinachoitwa familia ya maombi ndani ya maombi. Kwa hiyo familia hii inahusisha makanisa ya Kipentecost. Kwa hiyo karibu sana wewe Mpentecost, uendelee kuchochea moto wa maombi ndani yako. Na pia kama mkurugenzi tumedhamiria mwezi wa 3 mwishoni tutakuwa na kambi la maombi Dar es Salaam. Kwa hiyo wana Dar es Salaam jiandaeni kwa ajili ya hilo. Kambi la maombi linakuja, mtajulishwa tu soon kwamba litafanyikia wapi. Kwa hiyo jiandaeni, kambi la maombi ndani ya siku 3 yatafanyikia huko, na hiyo itafanyika yale maombi ya mwisho mwisho ya mwezi wa 3. Lakini watu wa Mbeya, watu wa Tabora, Shinyanga, Kagera, Mara, Dodoma kwa ujumla, kule Songwe, Arusha, Kilimanjaro, niwatakie salamu njema. Mungu azidi kuwabariki mnaozidi kusimama kwenye dhamu zenu kama alivyosema Habakuki. Hivyo niwasomee mstari mmoja wa salamu, mstari mmoja wa salamu kutoka kwenye ile Mathayo, kutoka kwenye Mathayo 7 mstari wa 8 anasema, tuanze wa 7, anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mstari wetu ambao tutausimamia ndio huu wa salamu, kwamba ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Anasema kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, abishaye hufunguliwa. Kwa hiyo tukiomba kwa bidii, tukasimama katika mstari halisi wa Kristo na maisha ya kumfanana yeye, hakuna kitakachoshindikana, bali yeye yupo kwa ajili yetu na sisi tutumike kwake vilivyo, maana yeye yupo kwa ajili ya kututumikia sisi. Kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikawe nanyi wote, na Mungu akawape neema ya kuungana nasi katika maombi haya ya siku 30. Mahitaji utakuwa ukiyapata kupitia ukurasa wa Instagram Maombi Ndani ya Maombi, lakini pia ndani ya ukurasa wetu wa Facebook kwenye grupu la Maombi Ndani ya Maombi. Usiache kufuatilia Edayo TV kwa habari zaidi na za kina kuhusiana na maombi ndani ya maombi. Mungu awabariki sana. Amen.